Kuna mwanaume mmoja, mimi sikuhadithiwa na mtu, nilijionea mimi mwenyewe. Kipindi akiwa na pesa, alikuwa anamnyanyasa sana mke wake. Alikuwa anatumia pesa zake kuhakikisha anapata wanawake wengi wazuri na warembo. Alikuwa anaspendi pesa nyingi sana kumiliki wanawake wazuri. Ulishawahi kumuona mtu ambaye anaweza kumlipa mtu ili amtongozee mwanamke? Huyo mwanaume alikuwa na hiyo tabia. Yaani yeye akimuona mwanamke ametembea maybe na rafiki yake na ndugu yake, anahakikisha anampa pesa kwamba nitafutie nafasi kwa huyo binti. Alikuwa anaspendi pesa nyingi sana kwa wanawake. Alikuwa anahakikisha anamfanyia mwanamke shopping, wengine aliwafungulia biashara, wengine aliwanunulia viwanja. Yaani alikuwa anafanya anasa za kila aina alipokuwa na pesa. Mke wake kipindi chote hicho alikuwa kimya akiwa anaumia na matendo ya mume wake na asiwe na cha kufanya. Na kipindi hicho mke hakuwa na biashara, hakuwa na kazi, hakuwa na pesa, hakuwa na chochote. Na mume alikuwa busy kutafuta wanawake wengine warembo, kutafuta wanawake wengine wazuri, kisha akawa anaspendi pesa zake huko. Lakini mambo yalikuja kubadilika kipindi mwanaume alipoishiwa pesa zake. Mwanamke na yeye akaja kuinuka kimaisha akawa na pesa. Pale mwanamke alianza kuwa na dharau za hali ya juu sana. Na ulikuwa ukimkuta yule mwanaume namna anavyolalamika kutokana na mabadiliko ya mkewe. Kama wewe ni mtu usiyemfahamu, kweli unaweza ukahisi mkewe ni mtu mbaya sana. Kwa nini nimezungumza hivi? Nimezungumza hivi kutokana na kwamba nataka niwape ukweli mchungu kidogo wanaume. Baadhi ya wanaume mnatakiwa kutambua kwamba wanawake wengine huwa hawabadiliki wanapopata pesa kwa sababu wanakuwa na viburi. Bali wanawake wengine huwa wanabadilika kwa sababu ya visasi ambavyo walivibeba ndani ya mioyo yao. Hiyo inatokana na wewe the way ulimtreat ukiwa na pesa, ulimtreat vipi? Kwa sababu unajikuta wewe ulipokuwa una pesa, ulikuwa unatumia pesa zako kufanya anasa. Mwisho wa siku yeye ameinuka, hawezi kuendelea kukupa heshima kwa kiwango kile kile. Lazima ataanza kukudharau kwa sababu anataka kukulipizia kisasi. Anataka na wewe ujue ni namna gani alikuwa akijisikia kipindi wewe ulikuwa ukimfanyia mambo hayo wakati wewe unamiliki hizo pesa. Mimi naomba niwaambie ukweli baadhi ya wanaume. Kuna wakati mabadiliko ya wanawake huwa hayaji for no reason. Kuna wanawake wengine huwa wanakuwa na sababu. Kwa sababu kwa mfano huyu ambaye nilimshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, mume wake alikuwa ni msaliti wa kutupwa. Yaani sio yule msaliti tu mwenye tabia za kawaida. Hakuwa na tamaa tu kwamba kama mwanaume, yule alikuwa ni muhuni wa kupindukia. Yaani yeye mabinti wa kazi, sijui akimuona mdada yote amepita, akiona mtu amepita na ndugu yake, mtu akapita na mdogo wake. Yaani yeye wanawake wengi wazuri alikuwa anahakikisha wanapita katika mikono yake. Anasa ya uzinzi aliifanya vizuri sana kipindi akiwa anamiliki pesa. Lakini leo hii ameshuka kimaisha, leo hii ameishiwa, mke amepata, mke ameanza kuwa bize na maisha yake, wala hajali wala hathamini kuhusu mume, heshima ilishaisha, mwanamke anajifanyia anachokitaka, mwanamke hana commitment tena na mume wake, anaishi vile anapenda yeye. Kwa mimi naomba niwaambie baadhi ya wanaume, unapopata fursa ya kuwa na pesa, jichunguze sana vitu unavyomfanyia mkeo, kwa sababu baadhi yenu mmekuwa mkilaumu na kulalamika kwamba mke wangu amebadilika baada ya kuwa na pesa, mke wangu amebadilika. Lakini wengine kwenye undani wenu mnafahamu kwamba mimi mwenyewe nilipokuwa na pesa sikuwa mwema. Kwa hiyo mimi nisikudanganye, baadhi ya wanaume wake zenu wamebadilika kutokana na the way mlikuwa mnawatreat kipindi mna pesa. Nimeamua kuliongea hili kwa uwazi kwa sababu ni kitu ambacho nilikishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu. Kwa hiyo siwezi kuendelea kudanganya kwamba ni wanawake wote huwa wanabadilika bila sababu. Baadhi ya wanawake huwa wanabadilika kutokana na maumivu ambayo walikuwa wakifanyiwa na nyinyi waume zao kipindi mko na pesa. Wewe kama mwanaume unapopata nafasi ya kushika pesa, usiitumie hiyo pesa kufanya anasa za uzinifu. Mwisho wa siku mwanamke wako akija kuinuka lazima atakudharau, tena atakudharau kwa kiwango kikubwa, kwa sababu anakulipiza kisasi, kwa sababu anajua ulipoteza pesa kwa ajili ya vitu vya kijinga, ulipoteza pesa kwa ajili ya anasa za uzinifu. Kwa hiyo wewe kama mwanaume, mimi nakusihi sana, jichunge sana na mambo ambayo unamfanyia mkeo kipindi una pesa. Kuna baadhi yenu wake zenu hawafaidiki na chochote kwa nyinyi kuwa na mafanikio. Mafanikio yenu yanakuwa kama fimbo ya kuwachapia wake zenu. Mimi nawaambia karma kwenye ndoa ni kitu cha kweli.
Wakati mwingine kile unachomfanyia mwenzako iko siku na wewe utakuja kuexperience na ukajua maumivu yake. Na kibaya, baadhi ya wanaume mnapenda kuplay victim. Inapofikia hatua hii, mnakuwa ni watu wa kulalamika na kulaumu tu kwamba mimi mke wangu amenibadilikia. Mimi nimepata mfano mmoja. Kuna mtu mmoja alinitafuta yeye mwenyewe akiwa na uchungu mwingi sana, akiwa analia, na kiukweli nilimhurumia kama binadamu mwenye utu tu, nilimhurumia kutokana na namna anavyoelezea situation na changamoto anazozipitia baada ya mke wake kufanikiwa. Lakini nilipopata nafasi ya kuongea na mke pia, kuna kitu nilikigundua kwamba mke yuko kwenye competition na mume wake sasa hivi, na yeye anajaribu kumuonyesha kwamba kipindi ulichokuwa na pesa, vitu ulivyokuwa unanifanyia sio sahihi. Sijui kama unanielewa. Mwanaume, wakati mwingine jichunguze wewe mwenyewe namna unavyomtreat mwenzako. Na wakati mwingine kabla ya kulaumu mabadiliko ya mkeo, jiulize, mimi nilipokuwa kwenye nafasi ambayo yuko mke wangu nilimfanyia nini? Kwa sababu karma ni kitu cha kweli. Na tukae tukijua hakuna mtu mbaya kama mtu anayesamehe haraka, kama mtu anayefurahi akiwa na maumivu, kama mtu anayeachilia mambo unayomtendea haraka. Yaani yule mtu ambaye baadhi ya watu wanashangaa anawezeje kuishi na mwanaume kama wewe. Siku akibadilika, mabadiliko yake huwa yanakuwa ya kiwango cha juu sana, mabadiliko yake huwa yanakuwa makubwa sana kiasi kwamba wewe utaumia mara mbili ya namna alivyokuwa akiumia yeye. Baadhi ya wanaume, mimi naomba niwaambie tu ukweli. Kuweni makini na the way mnawatreat wake zenu kipindi mmeinuka kiuchumi, kwa sababu ipo siku wewe mwenyewe utadrop na mke wako atapanda, ataanza kukuonyesha picha picha ambazo hukuwahi kufikiria. Usije ukatarajia kuheshimika, kupendwa, kuthaminiwa na kupewa ukaribu na mwanamke ambaye ulikuwa ukimuumiza kipindi akipata. Yaani wewe usitarajie kabisa kwenye maisha yako kwamba yule mwanamke uliokuwa ukimuumiza baada ya wewe kuwa na pesa, yule mwanamke ambaye ulikuwa unamuonyesha jeuri ya pesa yako, ukiwa unamiliki wanawake wengi wazuri, ukiwa unamtenga yeye mbali na maisha yako, wewe uko busy na anasa, ukiwa unawafanyia wanawake wengine mambo makubwa na mazuri, siku utakapoishiwa hawezi kukuthamini, hawezi kukupenda, hawezi kukujali, kwa sababu akikumbuka the way wewe ulimtreat anakosa ile huruma. Mwanaume, mimi naomba nikusihi sana, jitahidi sana kuwa mwanaume wa kawaida, kumpenda na kumheshimu mke wako kipindi ambacho una pesa, kwa sababu hizi pesa ni vitu vya kupita tu, lakini huwezi kuelewa kama ni vitu vya kupita kipindi unaimiliki. Mpaka siku itakapotoroka kwenye mikono yako ndio utaelewa. Na nikwambie tu ukweli, usiitumie pesa yako katika kuwekeza kwenye uzinifu, kwa sababu huko kwenye uzinifu hakuna comeback yoyote utakayoipata huko. Utapoteza hizo pesa ambazo unaspendi kwa wanawake, hizo pesa ambazo unawanunulia wanawake viwanja, unawafungulia wanawake biashara, unawanunulia wanawake simu, unafanya nini, huwezi kuzirudisha kwenye maisha yako, na unachota baraka ya familia yako unaenda kuitiririsha huko nje kwa watu wengine. Na ukae ukijua sio kila siku itakuwa nafasi yako, siku nyingine itakuwa nafasi ya mwingine. Mungu akikubariki wewe, kesho amemaliza anahamia kwa mtu mwingine. Mungu hawezi kushinda na kubariki wewe maisha yako yote. Kuna wakati baraka itahama kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kipindi Mungu amekubariki, jitahidi sana kuitunza ile baraka ambayo Mungu amekupa katika uaminifu, katika mema. Usiitumie ile baraka katika mabaya. Mungu atakunyang'anya kwa makusudi ili akuonyeshe thamani ya kuwa na ile baraka ilikuwa ni kitu gani. Na kwa wakati huo utapitia mambo mengi sana ambapo utatamani kurudisha muda nyuma urekebishe kile kilichotokea. Baadhi ya wanaume mnanitafuta mkiwa mnalalamika, mkiwa mnaumia, lakini nyinyi mnajijua wazi na nyinyi hamkuwa wema kipindi mna pesa. Wakati mwingine mimi nawaambia mtapokea malipo sawasawa na matendo mliowatendea wenzenu. Sijui kama unanielewa. Mabadiliko kwa wake zenu kipindi wamepata pesa wakati mwingine yanatokana na the way mlikuwa mkiwatreat kipindi mna pesa. Wakati mwingine watu wamekuwa wakibeba haya maumivu ndani ya mioyo yao, na inafika kipindi wanaanza kulipiza kisasi. Kipindi ambacho wewe pengine umeshasahau ulikuwa ukimtendea nini mwenzako, kipindi ambacho wewe unafikiri yale mambo uliyoyatenda yameshaisha, mwenzako anaanza kukuonyesha kwa vitendo kwamba siwezi kukuheshimu kwa namna yoyote. Wakati mwingine unaweza kukuta ni kweli kwenye hicho kipindi hujamkosea kitu, lakini mtu anatumia makosa yako yale ya nyuma kukuadhibu katika leo yako. Unapomtreat mwenzako vibaya ukiwa na pesa, ukae ukijua ile ni mbegu unayoipanda na iko siku itaota katika moyo wake.
Kama wewe umeweza kumtreat vibaya kipindi una pesa, usije ukafikiri yeye atashindwa kukutreat vibaya akiwa na pesa. Baadhi ya wanaume mmekuwa mkizalisha mioyo mibaya kwa wake zenu nyinyi wenyewe. Yaani unakuta mke wako alikuwa ni mtu mzuri kabisa, lakini wewe mwenyewe kwa ajili ya matukio uliyokuwa ukimfanyia kila siku alianza kuota moyo sugu, yani moyo wake ukaanza kuwa mgumu, akaacha kuwa na utu, akaacha kuwa na huruma, kwa sababu alijifunza, mtu ninayemhurumia yeye hanihurumii hata kidogo. Kipindi ambacho una uchumi mkubwa, vitu unavyovifanya vinaweza kuja kukugharimu kwenye kesho. Yani kesho inapofika vinaweza kuja kukugharimu, kwa sababu mwanamke yeyote anatamani kuwa na mwanaume mwenye akili, mwanaume mwenye utu, mwanaume mwenye upendo. Kipindi una pesa, wewe kama mwanaume hakikisha mke wako ananufaika na mafanikio ulionayo. Yaani mimi sikatai, hata kama utakuwa una madhaifu, usizidishe madhaifu kuliko namna unavyomtreat mke wako. Mke wako awe namba moja katika kumtreat vizuri kutokana na kitu ulichonacho. Na ndio maana mnaona baadhi ya wanaume wengi sana wenye mafanikio makubwa ambao wanaelewa huwa wanawatreat wake zao vizuri sana wanapokuwa na uchumi. Yaani hata kama atakuwa na vimambo mambo, lakini bado mke wake anabaki kuwa topu. Mke wake anakuwa mtu wa kwanza kutendewa mambo mazuri, mambo makubwa kuliko mwanamke yeyote kwenye maisha yake. Kwa sababu hawa wanawake ambao unawanunua kupitia pesa yako, hawa wanawake unaowatongoza kupitia pesa yako, hawawezi kukupa faida yoyote. Lakini mke uliye naye ni mke wako, ni mama wa watoto wako, ni mzazi mwenzako, mmeshaunganisha undugu. Yaani nyinyi undugu wenu hauwezi ukatengana kama tayari mmeshapata watoto. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha baadhi ya wanaume, jitahidini sana kuwatreat wake zenu vizuri kipindi mna pesa. Msije mkazitumia pesa kama fimbo ya kuwaumiza wake zenu. Siku ambapo mtashuka kiuchumi, mtakutana na dharau kubwa sana kutoka kwa wake zenu. Kwanza ni kwa sababu wewe ulimtreat yeye vibaya, na pili ni kwa sababu mwanamke amekudharau wewe kama mwanaume, ulishindwa kutunza uchumi wako kwa ajili ya kesho, ukaendekeza anasa. Matokeo yake imefika kipindi umepoteza, huna kabisa. Hawezi kukupa heshima yoyote kwa sababu kwanza amekuweka kwenye kundi la wanaume wajinga. Mwanaume, unapospendi pesa zako, kumbuka kwamba baraka nilionayo sio ya kudumu kwenye maisha yangu, na ukumbuke kwamba sio kila siku Mungu anakuangalia wewe. Siku nyingine Mungu anaenda kuangalia na wengine. Kitu unachokipata leo pengine kesho usikipate. Kwa hiyo kuwa makini sana na ukitunze kitu unachokipata leo. Acha kunufaisha wanawake wengine kwa sababu hakuna utakachofaidika, hakuna kitu kitakachorudi kwako. At least ungekuwa unawekeza biashara, lakini wewe unawekeza kwa mwanamke ambaye sio mke wako, sio mtoto wako, sio ndugu yako, kusema atakusaidia kesho ukianguka. Matokeo yake unakuja kuishia pabaya. Kipindi ambacho umepoteza unakutana na dharau kubwa kutoka kwa mke, na kwa bahati mbaya baadhi yenu mmekuwa mkilalamika na kuumia kutokana na matendo anayoonyesha wake zenu, lakini mnasahau nyinyi the way mliwatreat kipindi mnacho. Kwa mimi nawaambia ukweli, hicho kitu nilikishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, na ndio maana nimeamua kuwakumbusha baadhi ya wanaume kwamba wanawake wengine huwa hawabadiliki for no reason. Wanawake wengine huwa wanabadilika kwa sababu anataka kukuonyesha yeye alikuwa anajisikia vipi kipindi wewe ulipokuwa una pesa, ukawa unampuuzia, ukawa unamuonyesha kiburi, unamuonyesha dharau, unamvunjia heshima, humuoni kama yeye ni wa thamani kwenye maisha yako, ukawa unawathamini watu wengine na yeye unamweka pembeni. Na yeye atakavyopata pesa atakutendea jambo lile lile ulilomtendea wewe. Sijui kama unanielewa.